Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Imekuwa ni moja kati ya update ambazo zimezungumzwa sana, moja kati ya update ambazo zimezua topic imekuwa ni kubwa kidogo, watu wamekuwa wakizungumzia to the maximum. Ni issue ya Ibraah, msanii ambaye yuko katika lebo ya King ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambayo iko chini ya Harmonize Konde Boy, ambapo bwana inasemekana kwamba Ibraah bwana ana mtoto na anakimbia majukumu, kwa mujibu wa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kim Mishepu, ambaye huyu bidada bwana anadai kwamba alipata mtoto na Ibraah, lakini mambo yamekuja yakaingiliana kiasi kwamba kusababisha kwamba Ibraah alipopata umaarufu na vitu vingine kama hivyo, mwisho wa siku ni kwamba Ibraah bwana akawa hamtaki tena huyu binti, na pia vile vile akawa hatoi mahitaji ya mtoto wao huyo. Sasa hii issue bwana imekuwa inazungumziwa sana na ni moja kati ya trending stories ya huko mitandaoni, na nimeifuatilia kwa ukaribu na nikagundua kwamba kuna vitu vingi sana vimejificha hapa ambavyo watu walikuwa hawavifahamu, na Ibraah mwenyewe pia amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa, amefunguka kuhusiana na hii situation kiundani kabisa kwamba nini hasa kilitokea kati yake yeye na huyu bidada. Kwanza kabisa Ibraah bwana hakumkwepa huyu dada kuhusiana na mahusiano. Amekubali kwamba alikuwa na mahusiano naye hapo awali kabla hajawa signed chini ya lebo hii ya Konde Music Worldwide. Lakini pia vile vile ni kwamba Ibraah amezungumza vitu vingi mno kuhusiana na mahusiano yao, na amedai kwamba kweli walipataga mtoto hapo awali, lakini mtoto huyo hawako naye tena, akidai kwamba mtoto bwana alishatangulia mbele za haki. So ni mambo ambayo watu wengi sana walikuwa hawayafahamu, na Ibraah kwa mara ya kwanza amezungumzia kuhusiana na hilo swala. Nitakuwekea hapa audio msikie Ibraah mwenyewe akiwa na explain kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia vile vile hayo yote amekuja baada ya bidada huyu kuposti. Huyu bidada bwana aliposti tena maoni mambo mengine, kwa sababu mara ya kwanza kabisa alivyozungumzia hii issue alitagi watu wengi sana na issue ikaenda viral, and then sasa this time around baada ya issue kama vile kupoa na kuona kwamba Ibraah hajatoa respond yoyote, bidada akafanya interview ambayo pia tulizungumzia interview ambayo bidada huyu aliifanya. Lakini pia baada ya interview tena huyu bidada tena amefanya tena kitu kingine ambacho ni kwamba amekuja tena ameweka posti nyingine tena akiwa anamshutumu na kumlaumu Ibraah kwa vitu ambavyo vimetokea. Ambapo sasa hapo ndipo Ibraah na yeye pia akaja akazungumza yaliyoko moyoni mwake na jinsi upande wake wa story jinsi ulivyokuwa. So kuna page hapa imeandika kwa lugha ya Kiingereza, imefafanua hili swala vizuri kabisa. Ngoja nikusomee kwa Kiingereza ndani nitakuwa na tafsiri. Wameandika kwamba if you know au if you follow Ibraah TZ closely, then you must have come across a girl by the name Kim Mishepu who has doing social media posts and interviews about a baby they had with Tanzanian artist Ibraah way before he became the Ibraah we know right now. Wakiwa wanamaanisha kwamba kama unamfuatilia kiukaribu Ibraah, basi utakuwa umekutana na hizi posti za msichana ambaye anakwenda kwa jina la Kim Mishepu ambaye amekuwa akiposti social media katika mitandao ya kijamii. Yani amekuwa akiweka posti katika mitandao ya kijamii na interview ambazo anazungumzia mtoto ambaye alishawahi kuwa naye, ambaye yuko naye, ambaye alizaa na Ibraah kabla ya kumfahamu Ibraah huyu ambaye tunamjua hivi sasa. They had claims of the child neglect and lack of support from Ibraah, claiming she needed a treatment for the children from the children from of her wounds na vitu vingine kama hivyo. Wakiwa wanazungumzia kwamba amekuwa akizungumzia kwamba Ibraah amekuwa akineglect, yani amekuwa kama vile anamkataa mtoto, na pia vile vile amekuwa hatoi support na yeye mwenyewe pia huyu bidada anahitaji matibabu kwa ajili ya majeraha aliyokuwa nayo. All this was topped by a leak audio of Ibraah explaining herself to her girl, akiwa anamaanisha kwamba pia vile vile hii yote imetokana na kwamba Ibraah sasa hivi yuko katika mahusiano mengine. Sasa kuna audio ambayo imeanza kusambaa huko mitandaoni ikiwa inaonyesha Ibraah akiwa anazungumza na mpenzi wake, ana explain kwamba yeye hana mtoto, na of course sasa hivi hana mtoto, lakini hapo awali alikuwa na mtoto, lakini mtoto huyo alifariki zamani. Kwa hiyo hiyo video, hiyo audio ambayo imeliki nitakusikilizisha hapo, utaisikiliza mwanzo mwisho. Of course wakaendelea hapa kusema kwamba Ibraah has today On a live Instagram clarified that the baby actually died and he no longer has anything to do with the girl. Akiwa anamaanisha kwamba Ibraah pia vile vile alishawahi kuingia mpaka Instagram live akiwa anazungumzia hiyo issue kwamba huyo mtoto, of course walikuwa na mtoto, lakini huyo mtoto alishafariki zamani na yeye pia hana mahusiano kabisa na huyu bidada. That's what's popping. So to all of you who had been brainwashed to believe that Ibraah is a deadbeat father, there you go. Keep continue following us. Akiwa anamaanisha kwamba kwa wale watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia au kudhania kwamba Ibraah ni baba ambaye anakimbia majukumu, basi muwe mnafahamu tu kwamba hiyo issue bwana haiko sawa na vitu vingine kama hivyo. So Ibraah bwana alikuwa ana explain kwa mpenzi wake mpya ambaye yuko naye katika mahusiano hivi sasa kwamba yeye na huyu msichana yeye kwanza hana mahusiano na huyu msichana wala hana mpango naye wowote, na huyu mtoto ambaye alishawahi kuwa naye ni zamani na alishafariki. Kwa hiyo huyu mtoto mwingine ambaye anamuonyesha hamfahamu. So tumeangalia hapa kuna audio hapa nataka uisikilize kwa sababu huyu bidada bwana, haya yote amekuja baada ya yeye tena huyu bidada baada haya watu amekuja, haya mambo yamekuja juu baada ya huyu bidada kuweka tena post kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia hii issue. Kwa mfano alivujisha conversation kati yake na Ibraah ya kitambo hicho, lakini pia vile vile akaweka tena juu caption ambayo inasema kwamba na maisha yangu, ameandika kwamba, amesema kwamba umeutumia utu wangu, nikakupa zawadi ya mtoto, sasa unanilipia zawadi. Anasema kwamba unanilipa zawadi ya fedha, naonekana natafuta ustaa da, nasema asante kwa kuchimba shimo kwa kumchimbia shimo kiumbe anayepumua. Yani akiwa anamaanisha kwamba Ibraah anamchimbia shimo mwanae wakati anasema, anadai kwamba mwanae amefariki wakati mwanae bado yuko hai. So hii issue imekuwa very dramatic, imekuwa very controversial na vitu vingine kama hivyo, lakini hebu msikilize hapa Ibraah akiwa ana explain hii situation kwa upande wake jinsi ilivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ni zamani bwana baby.
Aje.
Yule mwanamke alizaaga naye na mtoto alifariki, tukaendaga kuzika. Muulize hata kwa duka. Sasa sijajua na posti la maana gani, labda atafuta umaarufu kwa sababu sasa hivi anaimba imba. I don't know. Lakini ilikuwa ni zamani na yule mtoto kashafariki, alikuwa ni mwanangu wa kwanza. Sasa hivi ningekuwa nina mtoto alikuwa anaitwa Yasir. Lakini kafariki. Sasa tunashangaa sijui kwa nini anaposti hivyo vitu.
I know you told me about the baby. I know you told me about the baby. I was surprised too.
Eh?
Nasema I know you told me about the baby. I'm surprised too. How's the baby anarudi tena?
Sasa mtoto alishakufaga, alishakufa. Hata ofisi ilijua kwa sababu yule mwanamke nilimpaga alishikaga mimba yangu wakati bado sijatoka, yani bado sijawa Ibraah. Nikamwambia bwana.
Yeah.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo Ibraah mwenyewe ameexplain kuhusiana na mahusiano kati yake yeye na huyu bidada. Na mambo ni kwamba yamekuwa ni mazito kiasi hicho, na kweli bado watu sasa hivi wanafuatilia hili swala kwa ukaribu. So pia sisi pia tutajitahidi tulifuatilia hili swala pia kiundani, na tutakuletea update zote hapa hapa. Ukiwa kama mdau, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.